Pana. Alafu nyama ofisi ndio inaoshikilia.
Ah. Kwako unamaanisha kwamba
Shikilia gego.
Siku ya leo Harmonize na Mbosso wameonekana pamoja wakipiga studio session pamoja. Ya, hili ni swala ambalo limewasurprise watu wengi sana. Ikumbuke kwamba Harmonize ni msanii mkubwa, lakini pia Mbosso naye humwachi mbali, ni msanii mkubwa. Harmonize ana creativity nzuri sana kwenye kazi za muziki, lakini pia Mbosso anasifika kwa utunzi mzuri wa mashairi. Ngoma nyingi ambazo Mbosso anaziandika waga zinafanya vizuri. We all know that kwamba Mbosso ni mzuri sana kwenye upande wa kuandika na mkono mzuri sana wa kuandika mashairi ambayo yana ladha ya kipekee, tunasema ni unique taste, ladha ambayo ukiisikiliza hakika huwezi kujutia, huwezi kuchoka kuisikiliza ngoma ambayo imetoka kwenye mkono wa Mbosso Khan. Mwaka 2017 walishawahi kukutana pamoja project ambayo aliandaa Diamond Platnumz. Tunakumbuka 2017 Mbosso na Harmonize walikutana kwenye ngoma ya Zilipendwa, lakini hatuwezi kusema kwamba ilikuwa ni kolabo ya Mbosso na Harmonize kwa sababu wote walikuwa invited na Diamond Platnumz. Hii ni ngoma ambayo iliwakutanisha Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso, Lavalava, Rayvanny, lakini pia Queen Darleen alikuwepo ndani ya ngoma ile pale, lakini this time around wanakutana pamoja tena endapo project hii au ikiwa project hii itatoka, ngoma hii ya Harmonize pamoja na Mbosso itatoka, but itakuwa ni ngoma ya kwanza ambayo imewakutanisha Harmonize na Mbosso pamoja. Kabla hatujaendelea, basi usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment ili usipitwe na chochote kile ambacho kinatoka kwenye mjengo wa Mega Media Tanzania. Hii ni Mega Media Tanzania wa Perfect Choice. Mimi ni BALAMA TZ, Balama Tanzania, okay? Harmonize alitutambulisha kwamba mwishoni mwa mwaka huu hapa ataachia album ambayo inakwenda kwa jina la 31. Bila shaka huu ni mwisho wa mwaka 2025 pia we all know. So muda wowote kuanzia sasa basi tutarajie album ya Harmonize ambayo ataitoa muda si mrefu, na humo ndani kama ambavyo inaonekana hapa kwenye display yako hapo mbele kwamba wanaonekana wanafanya kazi pamoja na wanataniana kwa namna moja au nyingine, wanapeana madini. Kuna baadhi ya mistari wao wanaambizana kwamba huu ukae na huu usikae. Wanaonekana wanachangiana mawazo, pengine ni idea share. By the way, ndio kitu ambacho kinafanyika hapa ndani. So kwa maandalizi makubwa ya album, kwa maandalizi makubwa ya collabo au kwa maandalizi makubwa ya ngoma ambayo wanaiandaa Harmonize pamoja na Mbosso, bila shaka ni ngoma ambayo itapewa sikio kubwa sana na wasikilizaji wengi sana. Bila shaka kitakachofanya ngoma ipewe sikio kubwa sana, kwanza kabisa hawa ni wasanii wazuri, wasanii wakubwa ambao wanaaminika na jamii. Kitu cha pili, Harmonize na Mbosso hawajawahi kukutana kwenye ngoma yoyote ile, so hii itakuwa ni ngoma ya kwanza kukutana, na kitu ambacho kinaonekana kwamba ni sababu ya kuto kukutana kwa Harmonize pamoja na Mbosso kwenye ngoma moja, wao kushirikishana ngoma moja, I think ni kwa sababu ya muda ambao walishawahi kukutana kwenye lebo moja. Isitoshe kwamba hata alivyotoka Harmonize nje ya Wasafi baada ya kutengeneza Konde Gang ingekuwa ni ngumu kwa sababu ilionekana kwamba kuna competition na kuna beef kati ya Konde Gang lakini pia na WCB, so ilikuwa ni ngumu sana pengine Mbosso kufanya kazi pamoja. So this time around Mbosso yuko nje ya Wasafi, lakini pia Harmonize yuko nje ya Konde Gang, so ni rahisi sana wao kukutana na kufanya kazi pamoja, kwani hawapo chini ya lebo yoyote. Alianza Harmonize kutoka Wasafi, lakini pia baada ya kutoka akatengeneza Konde Gang, lakini pia Mbosso naye this year tumeona ametoka na ametengeneza Khan Music HQ yake mwenyewe. Hii ni HQ ya music ambayo iko chini ya Mbosso Khan. So ni ngoma ambayo itapewa sikio kubwa sana na watu. Hata ikitokea kwa mfano kuna competition hapa, imetokea kolabo ya Diamond pamoja na Zuchu, pengine hapo pembeni kuna kolabo ya Konde Gang, I mean Konde Boy na Mbosso, bila shaka we all know and this is real kwamba kolabo ya Konde Boy pamoja na Mbosso Khan ndio kolabo ambayo itapewa sikio zaidi, kwani ni kolabo ya kwanza na hawa ni wasanii wakubwa wawili ambao wanaaminika sana na wasanii wenye status kubwa sana. Maneno sio mengi sana kama vile unaweza ukawa unaona hapo, lakini pia kwenye sehemu ya comment uniambie unadhani ngoma ambayo wataitoa Harmonize pamoja na Mbosso itakuwa ina ladha gani zaidi sana? Ni ngoma ambayo unadhani itaangusha au ni ngoma ambayo itafanya vizuri sana? 31 album is coming.
Kama ambavyo wanasema Harmonize ni album ambayo nadhani kwa sababu ya hizi pirika pirika za uchaguzi pengine na pirika pirika za machafuko ambayo yalitokea siku chache zilizopita, nadhani imerudisha kitu nyuma, pengine ilibidi hiyo imetoka au itarajiwe kutoka muda mfupi ujao, lakini nadhani kwa sababu ya mshike mshike za hapa na pale, machafuko ya hapa na pale, nadhani inaweza ikachelewa kidogo, lakini anadai kwamba kabla ya mwaka huu kuisha hii album lazima itatoka, na hatujawahi kujua kwamba kwa nini album anaita 31, hatujawahi kujua, lakini nadhani baada ya kutoka lazima atatoa historia kidogo, atuambie kwa nini album ameita 31. Je, itakuwa ni kama ile ya Barnaba ambayo ilikuwa na nyimbo 18 nao akaita 18, kwamba kwenye album itakuwa ina nyimbo 18, yani tracks ziwe 18, pengine na 19 itakuwa I mean 31 I mean. So pengine 32 ndio itakuwa ile bonus track. We never know. Tutajua nadhani kwa nini albamu hii anaita 31. Lakini pia nje na hayo tunajua kabisa kwamba endapo msanii wa Tanzania sana sana akitoa album huwa anapewa sikio kubwa sana. Mara ya mwisho Mbosso alitoa naye ilikuwa ni EP baada ya kutoka Wasafi. Ni EP ambayo ilipewa jina kubwa sana. I mean ilipewa sikio kubwa sana na ilikuwa ni EP ambayo ilifanya vizuri. Ngoma zake zote zilifanya vizuri kwa nafasi yake. Bila shaka tunakumbuka ngoma ya Power iko ndani ya EP ambayo aliitoa Mbosso, EP ambayo alipatia jina la Room Number 3. Bila shaka alitoa pia maana ya Room Number 3, unaitwa RN3. Lakini pia Nusu Saa ilitoka ndani ya EP ya Mbosso, lakini pia Jirani pia no sio Jirani, kuna ngoma nyingi ambazo zilifanya vizuri sana zilitoka ndani ya EP ya Mbosso. Tunaikumbuka Merejea hapo ndani na ngoma nyingine nzuri zote zilifanya vizuri sana ambazo zilitoka kwenye EP ambayo aliitoa Mbosso. Na Harmonize ni muda mrefu sana umepita hajatoa album, so hii ni album ambayo tunaipatia prediction nzuri sana, pengine baada ya kutoka ni album ambayo itapewa sikio kubwa sana na wasikilizaji. Bila shaka Harmonize na mashabiki wengi sana ambao wanampenda, ana fans wengi sana ambao wanamkubali, means kwamba wako active. Kuna wale ambao baada tu ya kutoa chochote kile lazima anakuwa active, anaruka nacho on air. So hii pia tunaipatia nafasi kubwa sana kwa msanii kama Harmonize. Ni msanii ambaye baada ya kutoa albamu hiyo, bila shaka ni albamu ambayo itapewa sikio kubwa sana, itapewa jicho kubwa sana. Kila laheri mashabiki wote wa Harmonize, lakini pia wafuatiliaji ambao wanamkubali Harmonize. Bila shaka ni album ambayo pengine itahamasisha zaidi na zaidi, pengine hata kupeleka muziki wa Tanzania kimataifa zaidi. Bila shaka tunajua kabisa Harmonize akishatoa ngoma huwaga inakuwa ina vionjo tofauti tofauti, so ni ngoma ambayo itatutambulisha zaidi pengine kimataifa. Hata tunakumbuka muda mfupi uliopita alitua South Africa kwa ajili ya kuandaa albamu hiyo, so tunaona kabisa kwamba anaenda maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kukusanya ya madini pengine ya hapa na pale. So kupitia sehemu ya comment unaweza ukaniambia chochote kile ambacho unakidhani kutoka kwenye huu mkutano wa album na Mbosso. Au unaweza ukaniambia pia, je, unadhani kuna ulazima au ni kitu kizuri kwa Harmonize na Mbosso kutoa kazi pamoja? All the way from Tanzania, Dar es Salaam. Hii ni Mega Media Tanzania. Mimi ni BALAMA TZ, Balama Tanzania, kinyago cha Kihe. Uwe na siku njema.